Hii ni Habari Kwanza.
Of course, Harmonize ameendelea kutuma ujumbe kwa wasanii ambao wanatoa amapiano za pombe. Of course, ameweza kucharuka sana leo kwenye mtandao wake wa Instagram. And of course, watu wengi wanasema ni jini gani ambalo limeweza kumkuta Harmonize siku ya leo, mbona kama amewaamkia watu ambao wametoa mapiano za pombe hivi. Of course, ameweza kuandika tena kupitia Insta story yake na kusema kwamba come up with something new. Of course akimaanisha kwamba uje na kitu kipya, yani uje na kitu ambacho hakihusiani na vitu vya pombe na vitu kama hivyo. Of course huo ni ujumbe kwa wasanii ambao wamekuwa wakiendelea kutoa amapiano ambazo zinakuwa zina vibe la pombe. And of course ameendelea kuandika kwamba, ameandika kwamba piano za pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe. Of course akaweza kumtag Ibra ambaye ni msanii wake kutokea pale Konde Gang Music Worldwide na kumwandika kwamba tunasubiri ujio wako, kama piano lako ni la pombe usinitumie. Of course akimaanisha kwamba tunasubiria ujio mpya wa ngoma ya Ibra kuweza kutoka. And of course akimaanisha kwamba Ibra labda ana ujio wa mapiano na vitu kama hivyo, na kuweza kumwambia kwamba kama anahitaji kutoa mapiano basi atoe mapiano ambayo ina maudhui mengine, asitoe mapiano ambayo inakuwa inahusiana na vitu vya pombe ambavyo ameweza kuviongelea sana siku ya leo. Of course watu wengi wameweza kuzungumzia kwamba hiki ambacho anakifanya Harmonize labda ni kuweza tu kuwateka watu hisia, labda kuna ngoma mpya ambayo inahitaji kutoka kwa Ibra na vitu kama hivyo, kwa sababu kama ukipita leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize utaweza kuona picha nyingi sana ambazo ameweza kuzishare akiwa na Ibra wakiwa pamoja, wakiwa wamevalia suti za kinyamwezi kabisa. Of course unadhani Harmonize leo amekutwa na jini gani na unadhani Harmonize anamaanisha kitu gani? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, then tukaweza kwenda sawa. Hizi ilikuwa ni headlines habari kwanza, mpaka wakati mwingine tena, chao chao.